Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Somebody, watu wote wanapenda kuniita Ze Ubongo, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo, na hii ni Ase2 TV Online. Kubwa zaidi bwana, leo tutakuletea mambo mengi mengi yanahusiana na masuala ya michezo. Tutazungumza vitu vingi sana ikiwemo masuala mazima ya kocha Benchika, vile vile tutazungumzia umuhimu na sababu ya kombe la Muungano, na vile vile tutazungumzia kwamba Simba ndio wameweza kuchukua kombe hilo jana baada ya kuifunga Azam Sports Club. Pia tutazungumzia swala zima la Ligi Kuu Tanzania Bara ilipofikia na mpaka hivi sasa. Na nikuombe tu usiache kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya Ase2 TV Online ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo zinazojiri. Leo bwana, tukitembelea katika social media moja kwa moja, tukiingia katika akaunti official ya Simba Sports Club ambaye imeandikwa Simba Tanzania. Bwana, kama unahitaji kuangalia au vitu vyote ambavyo vinaendana na ukweli katika kila timu, basi inahitajika wewe cha msingi uweze kuangalia zile akaunti official zao. Sasa leo bwana ni siku ya Jumapili tarehe 18 Aprili kama kawaida mwaka 1924. Klabu ya Simba bwana, ukweli kuhusu kocha wao Benchika wameweza kuachana naye leo hii ikiwemo ni siku ya Jumapili tarehe 28 kama kawaida nilivyokuambia, 2024. Tukisoma hapa tunaenda moja kwa moja tukisoma barua ambayo imeweza kupostiwa na official account ya Simba inasema taarifa kwa umma, na taarifa ipo kama ifuatavyo. Uongozi wa Simba, uongozi wa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba kati yao na kocha mkuu ana Abdelhak Benchika pamoja na wasaidizi wake wawili kama Kamali Benjanan pamoja na Faridi Zameti. Mwalimu Benchika ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayokabili nyumbani kwao Algeria. Kwa hiyo ameomba kuvunja mkataba. Mwalimu Benchika ameeleza uongozi wa Simba kuwa una Okay, Benchika bwana ameeleza klabu ya Simba kwamba anauguliwa na mkewe, basi mara nyingi au muda mwingi anahitaji kuweza kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ukweli bwana kuhusu swala zima la Benchika ndio kama hivyo niliwaeleza kwamba amevunja mkataba na aliyovunja sio Simba, na maana mkataba ameomba kuvunja Benchika. Sasa kwa kipindi hiki ambacho kilichopo, uongozi wa klabu ya Simba timu sasa itakuwa chini ya usimamizi wa mwalimu Pepe Agiora Juma Mgunda, huyo ameweza mzee wa Bolu Tembee. Kwa hiyo maana timu itakuwepo chini ya uongozi huo akisaidiana na Seleman Matola, na hivi karibuni wanatarajia kuingia katika mtanange wa NBC kule Nangwana. Wataenda kupeana ubabe pamoja na timu ya Namungo. Kwa hiyo bwana, ndo ukweli ndo upo hivyo. Sasa tuweze kuzungumza hapa kwa undani kidogo. Kikweli hili sasa limekuwa kama jambo ambalo kiukweli katika klabu zetu zinakuwa kama linazoeleka hivi, na kubwa zaidi katika swala zima la klabu ya Simba nafikiri ndo kama inaongoza kwa kuweza kuingiza makocha na kutoa makocha. Kuingiza makocha na kutoa makocha. Sasa hii inatokana na nini? Inatokana na nini? Ina maana kwamba makocha kuto kufikia malengo au timu kuto kufikia malengo. Wewe ukiwa kama mdau unaweza ukashusha comment yako hapo kwa kupitia social media yetu ya Ase2 TV Online ili tuweze kujenga namna moja au nyingine. Kuna vitu vingi ambavyo labda zinasambaa. Kuna watu wengi ambao sasa hivi kuna tetesi nyingi ambazo zinaweza zikawa zinazungumzwa. Kiukweli hadi sasa hivi Simba kama Simba bado ijatoa mtazamo wake kwamba mrisi wa Benchika atakuwa nani, ingawa kuna tetesi zipo nyingi. Kuna kocha wa ASEC Mimosas, kuna kocha sijui wa nani, kuna kocha wa nani, lakini Ase2 TV bwana, tuna tabia ya kuweza kukuletea kile kitu ambacho ni lili, sio kile ambacho kinasemekana. Hapana, sisi hatutaki ile inasemekana. Sisi tunaleta moja kwa moja kwamba kile kitu ambacho kipo ya kama hivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo na maana tukija kuangalia Simba ndo itakuwa ni timu ya kwanza kuweka rekodi ndani ya msimu mmoja kufundishwa na makocha zidi ya wawili, inamaanisha watatu. Akianza Robertinho, akija Benchika, baadaye anakuja Juma Mgunda. Hii sijui imekaaje. Na moja kwa moja sasa niweze kuzungumzia swala zima la Mapinduzi. Kama inavyojulikana, Mapinduzi imeisha jana. Simba aliweza kuondoka na ushindi wa goli moja lililofungwa na Babakasa, goli la kichwa kipindi cha pili, dakika zile za lala salama kama 70 na kuendelea hivi. Kwa hiyo kupelekea Simba kuchukua kombe hilo. Kumbuke kwamba Simba ndio alikuwa mabingwa watetezi juu ya kombe hilo tangu pale lilipoishia, lilipostopu miaka kama 20 iliyopita. Mimi bwana nikutakie kila laheri. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zobongo. Usiache kushare, kucomment pia na kusubscribe. Msimamo wa ligi kama ulivyosimama, Yanga ana pointi 59 akifuatiwa na Azam, yeye ana pointi 54, ana michezo 24. Yanga ana michezo 23. Baadaye namba 3 ni Simba, yeye ana pointi 46 akiwa na michezo 21. Inayofuata ni Coastal Union ambaye yeye ana pointi 33, ana michezo 23. KMC yeye ana michezo 24, ana pointi 22. Alafu Tanzania Prisons yeye ana michezo 24, ana pointi 29. Dodoma no, Kagera Sugar 24, ana pointi 28. Dodoma Jiji ana michezo 23, ana pointi 28. Namungo ana pointi 26, michezo 23. Singida Fountain Gate yeye ana pointi 26, michezo 24. EF michezo 24, pointi 25. Geita Gold michezo 24, pointi 25, pointi 24. JKT Tanzania wana michezo 23, pointi 23. Alafu Mashujaa FC wao wana michezo 24, pointi 23. Tabora United ana michezo 24, pointi 23. Mtibwa Sugar wao wanashikilia mkia, wana michezo 22, wana pointi 17. Nikutakia siku mwema, siku nyingine. Asante, goodbye.